Haya sasa, karibu tena katika simulizi yetu inayofahamika Alaniwe Mama Mkwe kwa kunifundisha usagaji. Tulishia kipande cha 8 na hiki ni kipande cha 9, lakini tulishia pale ambapo Mama Pendo ameamua kwenda hospitalini kwa ajili ya kuangalia afya yake kwa siri. Basi ni kuniunga mkono kuhakikisha una share, una like, unatoa maoni yako kuhusiana na hii simulizi. Mungu akubariki. Twenzetu. Nilipofika hospitalini niliingia kwa daktari na kumweleza jinsi ninavyojisikia. Dada, hizo ni dalili za mimba, ila ngoja nikupime upate uhakika zaidi, alisema daktari, na kisha akaanza kunichukua vipimo. Kweli dada, vipimo vinaonyesha una mimba ya mwezi mmoja, alisema daktari. Nikashangaa sana na kujiuliza, nimepataje mimba wakati nina miezi miwili sijashiriki tendo la ndoa na mume wangu? Au zile shahawa za bandia ambazo mama mkwe alikuwa anaziweka kwenye uume wa bandia ndizo zimesababisha kupata mimba mimi? Nilijiuliza sana bila kupata majibu kamili. Dada, mbona kama umekosa furaha ghafla? Mimba ni jambo la heri, lakini kwako naona kama hujafurahishwa na majibu ya vipimo, alisema daktari ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Asheli. Nikamwambia kweli dokta, era au basi tu. Niliongea kisha nikaamua kuondoka zangu bila kumweleza ukweli. Nilifika nyumbani nikiwa nina mawazo sana. Hata hivyo mama mkwe aligundua hilo. Pendo, mbona kama haupo sawa mke wangu? Aliniuliza mama mkwe. Jamani. Nikamwambia kweli mama, nimekosa furaha kabisa baada ya kugundua kuwa nina ujauzito tena wa mwezi mmoja. Nilimwambia mama mkwe ehe. Akasema umepataje sasa, au ulikuwa unanisaliti mke wangu? Aliniuliza mama mkwe. Nikamwambia hapana mama, nahisi hizi mbegu ulizokuwa unaweka kwenye uume wa bandia ni mbegu zenye uwezo wa kutungisha mimba, maana ndani ya mwezi huu sijashiriki tena na mtu mwingine zaidi yako. Nilimwambia mama mkwe. Akasema basi hebu tusubiri tu kuona matokeo ya mtoto utakapojifungua kafanana vipi. Nikamwambia usijali mke wangu, mama mkwe. Aliniambia mama mkwe huku akimtomasa tomasa mwili wangu. Basi bwana, alipofika usiku mume wangu Sami alirudishwa na wale waliomteka. Kwa kweli nilishindwa kuyazuia machozi. Nilishikwa na huruma baada ya kumuona mume wangu Sami jinsi alivyokuwa. Nilishindwa kuyazuia machozi na kujikuta nikilia. Ajabu, mama mkwe alikuwa anacheka na kusema, safi, hivi ndivyo nilikuwa nataka, mfanye kazi nzuri sana. Mama mkwe aliwapongeza wale vijana waliomteka Sami, kisha akawapa kiasi cha milioni 4 kama malipo ya kazi waliofanya. Sijui hata walikuwa wamefanya nini Sami, kwani miudenda ilikuwa ikimtoka mdomoni pamoja na machozi muda wote. Nikamwambia mama, lakini unachofanya sio vizuri. Kumbuka huyu ni mwanao wa kumzaa. Kama yeye Kumfanyia hivi mimi utashindwa, nilimwambia mama mkwe huku nikilia. Nimefanya hivi ili tuenjoy sasa. Kinachokuliza nini? Aliniuliza mama mkwe tena kwa kunikaripia. Ilibidi nikae kimya. Siku zilizidi kusonga mbele, Sami mume wangu alizidi kuchanganyikiwa kabisa na kuwa kichaa. Alikuwa akilala kwenye chumba chake cha pekee na mimi nilikuwa nalala na mama mkwe. Pendo, mpaka ukijifungua kwanza ndio tutaweka mipango ya ndoa. Kwa sasa tulee kwanza mimba, aliniambia mama mkwe. Nilimjibu kwa roho ya upande tu kwa kuwa sikujua nitajifungua kitu gani. Basi siku moja sasa mama mkwe alitoka na kuniacha nyumbani mimi na Sami. Mara akatokea mchungaji mmoja aliyekuwa anapitia akihubiri nyumba kwa nyumba. Yule mchungaji baada ya kuiona hali ya mume wangu alimwombea kwa takribani masaa mawili. Ajabu, nikashangaa. Nikashangaa nini? Endelea kuwa nami katika simulizi hii, na hii ni VamTV, simulizi yetu. ALANIWE Mama Mkwe kwa kunifundisha usagaji. Usiache kusubscribe, kulike, kutoa maoni yako. Tukutane kipande cha 10. Langu kukushukuru kwa support yako. Asante.